Ni hawa. Mi Adamu nataka nisikize blaza.
Kweli kweli kitu kizuri.
Ongela.
Ndio. Kwa nini kwanza? Ongera kwa nini?
Sema asante kwa Mwamposa mpaka
Ongera kwa nini?
Mwambie kamanda.
mpakwe mafuta.
Ndio.
Mpaka mpakwe.
Kwani vibaya?
Kuomba Mungu vibaya.
Unajua kumsujudia Mwenyezi Mungu wamepakwa mafuta.
Wachezaji kabla hawajaingia uwanjani pa wanasujudu kwanza.
Kumsujudia Mwenyezi Mungu ni kitu kizuri. Mimi ni Mkristo. Cha kwanza nimewapongeza. Ila naomba wajitahidi
Wafike mlipofika.
wafike tulipofika. Wanaongea sana afu saizi ukiwaangalia midomo yao inanuka, wanaongea sana toka jana joto. Dai imekuwa na joto kutokana na wao.
Okay. Bwana, da imekuwa na joto.
Mimi jana ningefurahi kama ungemfunga ule goli hizo.
Sawa.
Penati hainaga mwenyewe.
Ndio.
Ongeleni.
Sikiza Jesa, kuna kitu nakuelewesha.
Tulia. Tulia, huwezi kunitulia.
Ngoja kwanza upate maelekezo.
Tulia basi.
Hawa wamefika finali, wewe ngoja upate maelekezo.
Hiyo finali mimi nimecheza kabla yake.
Unaongea na mtu aliyovaa medali. Na nani? Na nani? Ipi?
Yaani finali yako wewe nishacheza kabla yako wewe.
Umecheza na nani bro? Umecheza na nani?
Ngoja nikupe historia Jessica kidogo.
Historia ya nini wewe Mwalimu Nyerere?
Kidogo ngoja.
Ngoja kwanza, mimi nitaongea na wewe.
Jessica, Jessica iko vipi?
Ngoja kwanza amalize Jessica. Ngoja
Tulia kwanza.
Historia hapa hakuna.
amalize Jessica huyo.
Tusimchangie.
Sawa.
Historia ya Mwalimu Nyerere.
Sawa. Wewe umeongea vizuri nimekuelewa.
Unaijua? Ngoja. Unaijua?
Mimi bwana nataka nikueleweshe.
Nisikilize. Nimekwambia hongera cha kwanza. Cha pili, fikeni
Ngoja amalize Jessica aondoke.
Sawa.
nilipofika mimi.
Hawawezi.
Fika nilipovaa mimi medali.
Hawezi.
Sisi Tanzania na mpira wa Tanzania, mdogo wangu sogea huku. Unajua watoto wa Simba wengi hawapo kama wewe. Sogea huku na tunafanana, tunamshukuru mama yetu Mashara.
Piskali zote ziko Yanga.
Iko hivi, fikeni walipofika Yanga. Vaeni medali, mimi ndo nitakuja kubishana na wewe.
Sahihi. Basi umemaliza.
Huwezi kubishana na mimi, huna medali.
Umemaliza Jessica.
Chukua kombe, utakuwa na jeuri ya kukutoka jasho.
Kata interview umemaliza hapo hiyo Jessica.
Mmeleta joto da, bado hamjafika tulipofika sisi. Asante.
Sawa.
Bana, inakuwaje?
Nashukuru na hiki kitu ndo watu wa Yanga wengi tunawaona kidogo kwenye elimu ya mpira hapo chini. Wanakwambia nataka kwamba sisi tungefunga goli tatu. Jali kuna vitu vitatu tumevifanya muhimu kama uliangalia. Kitu cha kwanza kumfunga Mwarabu, kitu cha pili kumtoa Mwarabu. Tulimfunga Mwarabu dakika 90 goli 2. Tukamtoa Mwarabu katika mikwaju ya nini ya penalti. Kitu cha tatu kumpa furaha rais wa nchi Samia Suluhu Hassan, kafurahi akatoa milioni 20. Kitu cha nne kimetokea leo, Simba inatangaza nafasi ya 4 Afrika. Yanga anacheza nusu finali hadi finali anamaliza bado ipo nafasi ya 10 Afrika. Sisi tumeishia nusu tu, tupo nafasi ya ngapi? Ya 4. Inamaanisha tukicheza finali tunaenda nafasi ya ngapi? Ya pili. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo unapoongelea Simba unaongelea ukombozi wa mpira, revolution football from Tanzania. Hiyo ndio Simba Sports Club. Unapoongelea Simba unaongelea yani mapinduzi ya habari ya wanahabari nyinyi hapo kimpira. Kwa sababu leo Simba nafasi ya 4, kwa hiyo hata huko nchi nyingine wataifuatilia Simba na wanataka wanatumia vyombo gani vya habari, kina Kishamba TV wanafuatiliwa. Kuna Kishamba TV ambao wameukuza mpira nini wa Tanzania. Kwa hiyo mpaka sasa hivi sisi wana Simba level tuliofikia, kunataka nisifie kidogo klabu yangu. Unajua Simba kuna kitu wamekifanya dirisha dogo watu wengi wameshindwa kukiona. Hiki kitu ndio tofauti wanaofanya Waarabu tofauti na Tanzania. Sisi wa Tanzania kwenye usajili tuna tabia ya kusajili wachezaji karibia 10 ambao hawana faida yoyote. Wenzetu Mwarabu anatafuta mchezaji mmoja mwenye faida hata kwa gharama yoyote. Ndio Simba kilichofanya dirisha dogo, alimtafuta Mpanzu tu kwa gharama yoyote. Mpanzu kasajiliwa bilioni 1.5, mshahara wake milioni 80. Mpanzu ana uwezo wa kwenda England akacheza timu yoyote na akaanza. Mpanzu anaenda Madrid, Mbappe benchi anaanza. Huyo ni Mpanzu. Kwa hiyo Simba tushajifunza. Simba sisi tushajifunza sasa hivi kwamba sisi tunatafuta mchezaji bora. Kwa hiyo hata dirisha kubwa tukiona tunatafuta sehemu yenye mahitaji labda striker, unaweza kushangaa tunadili na Mayele tu hata bilioni 2 tunampa anakuja Simba Sports Club. Huo ndio mfumo wa Simba sasa hivi tumebadilika. Simba tumefanya the change of revolution of football, yani revolution of football. Kwa hiyo Simba ni timu kubwa sana. Chengine cha kukuongezea kitu sio kijua, sisi Mwamposa katupa maono kwenye ligi kabla ligi haijaanza. Hii ni siri na kupeni waandishi.
Wale wazee wameanza kugoma.
Nisikilize, nakupa siri exclusive news.
Matumizi ya wazee yameanza kugoma.
Nisikilize, nisikilize ni ngoja kwanza Kishambo sende mbali mdogo wangu.
Tukubaliane kwanza. Tukubaliane kwanza. Matumizi ya wazee yameanza kugoma.
Usinitoe kwenye reli, kuna exclusive news nataka nikupe. Mwamposa sisi kabla ligi haijaanza akatuambiaje? Kwenye timu yenu kuna mzizi ni mchungu kutoa. Ila mkiutoa mnaenda nusu, ambaye ni Chama Mwamba Lusaka. Mwamposa anatuambia mkibaki na Chama mtu aenda nusu milele. Ili mwende nusu mumtoe Chama mnaenda nusu. Kweli sisi Chama tukamtoa, tumeenda nusu. Wakamchukua Yanga, Chama mwenye mkosi, Yanga ameenda wapi? Michuano ya CAF.
Nakuuliza wewe swali Kishamba Media.
Mimi siwezi kukujibu kwa sababu wewe kwa sababu swali langu hujanijibu.
Wewe sio huwezi kujibu hata siasa. Mimi nagombana na wewe siasa.
Wazee wamegoma, wazee wamegoma kufanya kazi.
Ah, huko kwa wazee choche nimekuuliza swali rahisi. Nimekwambiaje? Mwamposa sisi katuambia baba ubatizo. Ah, tunaweza tukasema nani baba wa kiroho. Kabla ya ligi kuanza katuambiaje? Pale Yanga, pale Simba, ili mfike nusu mnatakiwa kuna mtu atoke ambaye ni kisiki. Tukamuuliza nani, akatuambia Chama. Mkimtoa Chama Simba anaenda nusu kwa sababu ana mkosi.
Kwani
Na timu atoenda popote kweli. Yanga amemchukua Chama. Yanga ameenda wapi?
Chama amewapeleka mara ngapi robo finali?
Ana mkosi. Hiyo ni robo. Chama ni mchezaji mwenye mkosi.
Chama amewapeleka robo finali mara ngapi?
Nisikilize wewe. Na hii habari nakupa mpya Kishamba. Waambie wachambuzi wafanye kazi waliowekwa wanaolipwa redioni.
Kwani hawafanyi?
Mchambuzi sio shabiki. Mchambuzi sio mwanachama wa klabu fulani. Simamia mipango yako. Kama Yanga inafanya vibaya sema, kama inafanya vizuri sema. Kama Simba inafanya vibaya sema, kama inafanya vizuri sema. Mchambuzi usitumike. Yanga ikifanya vizuri sifia, leo Yanga imecheza vizuri. Yanga imefanya vibaya sifia, usitumike upande mmoja. Leo hii wachambuzi wanakuambia Simba ili ivuke iende nusu, inatakiwa icheze kama Yanga, wakati Yanga ameshindwa kuvuka kwenda robo. Wewe, do you understand?
Wewe lazima umwangalie Yanga kwa sababu mwenzao amecheza finali.
Yaani nimwangalie mtu alioshindwa kwenda robo.
Amecheza finali kwenye michuano hiyo unayoshiriki wewe.
Nisikilize. Finali ya nini?
Kwenye hiyo michuano unayoshiriki wewe kacheza finali.
Which about finali? Finali for what? Finali for what? Sisi tumekaa na kocha wa Al Masry katuambia Simba jinsi inavyocheza haina haja kucheza shirikisho, mnatakiwa kucheza klabu bingwa au UEFA.
Nyinyi mnafuata maoni ya kocha ambaye amefeli.
Nisikilize. Sisi Simba ndio timu pekee tuliowatoa Waarabu Tanzania, sio timu nyingine. Kwa sababu tunapoongelea Waarabu,
Yanga alimpiga mtu chuma 4 pale.
nisikilize, unapoongelea Waarabu, Waarabu wanatoka Misri peke yake, waliobaki Waarabu wengine wote wa Pemba. Sio Waarabu. Sisi ndio tumewatoa. Ngoja utaongea, interview yangu itaisha, utaongea, usijali.
Sawa, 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 sawa. Ngoja kwanza, sawa.
Msijali, mtaongea.
Sawa, tuachane na hayo.
Nyinyi msijali.
Tuachane na hayo. Wewe leo Chamazi umekuja kufanya nini?
Mimi nimekuja kutafuta wachezaji kwa sababu sisi ni timu kubwa namba 4 Afrika.
Umekuja kutafuta wachezaji kwenye timu gani?
Wachezaji kufanya analyze, timu ndogo zinacheza. Kwa sisi timu kubwa tunaangalia timu ndogo, wachezaji bora tunachukua. Tukiangalia mchezaji bora tunamchukua kwa sababu timu ndogo leo zinacheza. Yanga na Azam timu ndogo. Mimi nafasi ya 4 Afrika. Naongea na kina Hahali, naongea na kina Express wa Tunisia, Mamelodi ndio wakubwa wenzangu. Kwa hiyo tumekuja kufanya analyze ya wachezaji. Tumekuja kuangalia wachezaji, tumemwona Jibril Sillah, tukaangalia angalia kidogo Baka na uwezo hata kukaa benchi Simba, tukaangalia angalia kidogo Feitoto, ndio tumekuja kufanya analyze ya nini ya wachezaji kwa sababu sisi ni wakubwa.
Mpaka sasa hivi umepata wachezaji wangapi?
Unasikia?
Wachezaji watatu, ngoja, kuna Sila nimemuona, kuna nani Baka, ngoja utaongea bro, mic ipo.
Ndugu Kishamba. Yaani katika watu ambao wanaumwa akili, yaani katika watu wanaoumwa akili, yaani watu wanaoumwa akili huyu ana kauli hizi,
Utaongea bosi, utaongea. Mbona shida watu wa Yanga? Wewe utaongea. Yes hapa kaongea. Yes kaongea nikamwacha.
Sawa, sawa, sawa,
unasikia?
Ngoja nimalize.
sawa. Sawa.
Ngoja kwanza, ana kauli hizi mbili. Wakati sisi tunacheza klabu bingwa, aliongea mwenyewe akasema kwamba wapinzani wa Yanga tutawapokea. Nadhani unakumbuka vizuri. Alafu juzi wakati tuna watu wanayanga wametishia kuwapokea wale, anasema atakayempokea wote tunaloga. Kwa sasa ubaya.
Tunaloga.
Kwa hiyo sasa
Mlikuwa na watu wawili tofauti, mlikuwa na uchawi na mlikuwa na Mwamposa.
ina maana kwamba huyu
Ah, sisi tulichokifanya kitu kimoja. Ngoja nikupe siri.
Mlikuwa na uchawi na Mwamposa ndani.
Ngoja utaongea bro.
Shamba, subiri mimi nikuulize.
Zamu yako itaongea.
Sawa, sawa, maliza, sawa, maliza.
Wewe ushawahi kumuona Yanga
Ngoja wewe utaongea.
bwana, wewe
Wewe
anamfunga Mwarabu goli
ndugu yangu haina shida.
utaongea.
4 wamemwita Mwamposa?
Huyu hapa amekuja kuona burudani ya Yanga.
Ngoja sikiliza.
Sisi nataka tukwambie ukweli.
Ngoja kidogo.
Wanapenda mpira mzuri.
Swali kaniuliza nataka
Hawapendi
Mimi nataka nimuulize.
nimjibu huyo.
tope, hawapendi mpira tope.
Namjibu, swali namjibu.
Sisi tunamfunga Belouizdad goli 4, tunamtoa Taifa.
Hivi sisi ngoja kidogo utaongea bro.
Alikuwepo Sheikh Walidi Kishki au yule
Kwanza hiyo kauli uliongea kuongea.
Ngoja kidogo bro.
alikuwepo
Hiyo kauli uliongea
Bro,
Mwamposa?
kuongea.
hii mic ipo utaongea.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza.
Na ngoja namjibu swali lake.
Swali la msingi ni kwamba, Belouizdad walikula chuma 4 hapa na Young Africans.
Anauliza huyo. Ndio. Ndio.
Hawakumuita Mwamposa wala shehe yoyote yule.
Ndio, kitu kizuri.
Kwenu nyinyi kwa nini mumuite Mwamposa?
Nikuulize swali rahisi labda. Kabla ajibu ni swali.
Na shehe mkuu umesahau.
Kuna ubaya kumshirikisha Mungu katika maisha yako?
Hakuna ubaya, hakuna ubaya.
Kuna ubaya kumtanguliza Allah subhanallah?
Hakuna ubaya.
Sasa basi Simba na makosa gani?
Kwa hiyo ina maana
Wanataka tuloge kila siku.
Subiri kwanza, mimi nataka nimuulize swali.
Hanyi mnataka tuloge, ngoja. Waandishi mnataka tuloge kila siku.
Mimi namuuliza swali lingine.
Ngoja, mnataka tuloge kila siku.
Mimi namuuliza swali lingine.
tukubaliane, tukubaliane.
Subhanallah.
Tukubaliane. Matumizi ya wazee sasa kwisha basi.
Kwisha sasa hivi ni mwendo wa jisha.
Akubali walipeleka mbuzi na
Shindo katika jina la Yesu.